Maswali yanayoulizwa mara kwa mara kuhusu ajira za JWTZ. Una maswali kuhusu ajira za JWTZ? Hapa tunajibu maswali yanayoulizwa mara kwa mara na vijana wengi. Swali la kwanza. Je, ni lazima uwe umepitia JKT? Katika tangazo lililotolewa tarehe 14 Aprili, mojawapo ya sifa ni uwe umehitimu mafunzo ya Jeshi la Kujenga Taifa kwa mkataba wa kujitolea miaka 2 au mujibu wa sheria na kutunukiwa cheti. Swali la pili. Umri unaokubalika ni upi? Kutokana na tangazo, umri unaohitajika ni miaka 18 hadi 25 kwa kidato cha 4 na kidato cha 6 na usiozidi miaka 28 kwa elimu ya juu. Swali la tatu. Je, wanawake wanaruhusiwa kuomba? Jibu ni ndio. Wanawake wanahimizwa kuomba ikiwa wanakidhi vigezo. Swali la nne. Maombi yanatumwaje? Kwa mujibu wa tangazo, maombi yote yaandikwe kwa mkono na yawasilishwe yalipokuwa makao makuu ya jeshi Msalato, Dodoma, kuanzia tarehe 15 Aprili 2026 hadi tarehe 28 Aprili 2026, yakiwa na viambatisho vifuatavyo: nakala ya kitambulisho cha taifa au nambari ya NIDA, nakala ya cheti cha kuzaliwa, vyeti vya shule na chuo, nakala ya cheti cha JKT kwa waombaji waliomaliza mkataba. Aidha, vijana waliopo kwenye makambi ya JKT hawahusiki na tangazo hili. Nambari ya simu ya mkononi ya mwombaji. Ikiwa una swali lingine, liandike kwenye sehemu ya maoni. Subscribe ili usikose majibu ya maswali mengi muhimu.